السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، ndugu Waislam, kwa mara nyingine tena Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha kukusanyika katika ibada hii adhima ya salatul Jumua, walillahi alhamd. Ikiwa Ijumaa ya leo ni Jumua ya tarehe 20 katika mwezi wa Dhulqa'da ya mwaka 1447 Hijiria. Ayuha nasu ibadallah, bila shaka mnakumbuka tunayo mazungumzo mahsus ya kuendelea katika membari hii na mada iliyo mezani kwa wiki ya tatu leo ni asbabu rizqi wa jalibatul baraka inda ta'sir al-aish wa ghala'i al-as'ar. Tunazungumzia maudhui yenye kutaja sababu za kuleta riziki na kuvuta baraka katika riziki zetu wakati wa ugumu wa maisha na ughali wa bei. Katika mada hii toka tumeianza mpaka hapa tulipo, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaendelea kuzitaja zile asbab za kusahilisha na kuwepesisha riziki zetu za halali. Aljumaa iliyopita tulifanikiwa kutaja sababu tatu, na Ijumaa hii tutaendelea na zingine ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia kuzitaja. Ayuha nas ibadallah, min asbabi taysiri rizqi alhalal at-tayyib, miongoni mwa sababu Za kuwepesisha riziki ya halali iliyokuwa nzuri. Yaqulu ahlul ilm, wanasema wanawachuoni, ni tarkul maasi wadhunub, ni kuachana na maasi na madhambi mbalimbali. Hili ni jambo la nne miongoni mwa mambo ambayo yanasahilisha riziki ya halali kwa waumini, ni kujitahidi kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kuyaendea maasi na madhambi. Mtu akajizuilia na akajikanya na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaeleza ulama, wanasema fa innal maasi muzilatu ni'am wa jalibatu niqam wa mudhhibatu albarakati wa mujibatu al-la'nati wal halaka wa rafi'atu al-arzaq. Kwani hakika maasi, ulama wanatuambia, ni katika vitu vyenye kuondosha neema. Maasi yanaleta maangamivu na adhabu. Maasi, barakallahu fik, yanaondosha baraka kwenye vipato vya watu. Bali almaasi ni mujibatu la'na wal halaka, ni miongoni mwa vitu vyenye kuwajibisha kulaaniwa na kuangamizwa. Maasi ni rafi'atul arzaq, maasi ni kitu chenye kuziondosha riziki na kuzipunguza riziki. Na haya maneno yana uhalisia katika nusus. Ukisoma dalili kwenye Qur'ani, kitabu cha Allah, na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utayaona haya yaliyoelezwa na wanawavyoni katika madhara ya maasi na nuksi inayosababishwa na maasi. Nuksi ya maasi na madhara yake huingia mpaka katika riziki ya mtu, ikaharibu na ikaondosha baraka. Imethibiti katika al-athar an-nabawi sahih, imekuja katika athar ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo ni sahih, rawahu al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala fi musnadihi wa ghayruhu min ahli al-hadith. Athari hii kaitaja Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika musnadi wake na wengine katika wanawazuoni wa hadithi. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fihi, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndani ya athari hii, nasoma sehemu tu ya athari hii: innal abda la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema innal abda, hakika mja, mtu muislam, la yuhramu rizqa, ananyimwa riziki, anaweza akazibwa kuifikia riziki fulani, bidhambi yusibu, kwa sababu ya dhambi ambalo amelifanya dhambi hilo, ikawa ni sababu ya kuzuiliwa riziki fulani. Mara nyingine watu hujikosoa ikiwa riziki fulani hajaipata kwa sababu nyingine za kibinadamu. Mtu akasema, huenda bidhaa yangu sijaitangaza vizuri, ndio maana soko limekuwa gumu, labda wafanyakazi niliokuwa nao wameniangusha, sio wazuri kwenye kuwahudumia wateja, au bei zangu hazikuwa rafiki. Wakati mwingine mtu akataja sababu mbalimbali ambazo zimemfelisha kwenye kazi yake na riziki yake, akasahau kuna jambo la madhambi. Wakati mwingine ujipekue, kaifa ant fi jambillah, kwani wewe ukoje katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala? Unajichunga kiasi gani katika maasi wal munkarat, katika mambo ambayo Allah ameyaharamisha na kuyakataza, unajichunga kiasi gani kuyaingia mambo hayo? Sasa pengine mtu ana mizigo ya madhambi anayoyafanya, mtu akawa ni muongo, pengine mlevi, pengine mzinifu, pengine ni mtu ambaye hatii maelekezo ya ibada, hana ibada anazofanya, Anavuna madhambi tu kwa kumuasi Allah, kwa kuzikwepa amri zake. Lakini hili asilikumbuke, akaona sababu za kufeli katika riziki zake labda ni mambo mengine. La wa alfu la, hapana na elfu moja hapana. Madhambi yanasababisha mtu kunyimwa riziki ya halali. Na hapa nitawasomea aya katika Suratu Nahli aya 112. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Isikilize aya hii, barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala anaupiga mfano kwetu sisi, akiwapigia mfano watu wa Makka ambao wametutangulia kwenye kulinganiwa huu Uislamu, Quraish na wenzao wa Makka, watu wa Taif na Najd na maeneo mengine. Allah anasema, وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة, na ameupiga Allah mfano wa mji. Mji huo ulikuwa ni wenye amani na ulikuwa ni wenye kutulizana. Alimamu Saadi rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake alipoitaja aya hii, hasa pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoutaja mji, wa daraba Allahu mathalan qarya, na ameupiga Allah mfano wa mji. Faqala rahimahullahu ta'ala, wa hiya Makka almusharrafa, huo mji uliokusudiwa hapo ni Makka iliyotukuzwa. Allah anaendelea, kanat aminatan mutma'inna, ilikuwa hiyo Makka ni yenye amani, imetulizana. Makka ilikuwa ni mfano katika miji mingine kwa utulivu na amani. Yakulu Sa'di rahimahullahu ta'ala, kana yahtarimuha ahlul jahiliya hatta inna ahadahum yajidu qatila abihi wa akhihi fiha fala yaqtuluhu fiha wa kana yustajlabu fiha الزرع والثمار وهي أرض مجدبة فلما جاء محمد صلى الله عليه وآله وسلم كذبوه وعادوه فأزيلت البركة. إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Al-Imam Sa'di anasema hiyo Makka hiyo ulikuwa ni mji wenye amani na uliotulizana. Anasema naam, kana yahtarimuha ahlul jahiliya, walikuwa wanaiheshimu Makka watu wa jahiliya, Waarabu wa huko zamani, washirikina makafiri, wakiheshimu Makka kwa kile kiwango ambacho ilikuwa heshima yao kwa Makka. Sheikh anasema hatta inna ahadahum, mpaka alikuwa mmoja wao katika watu wa jahiliya, yajidu fiha qatila abihi wa akhihi, anamkuta hapo Makka mtu aliyemuua baba yake na mtu aliyemuua kaka yake, fala yaqtuluhu fiha, na hamuui mtu huyo katika mji ule. Hawezi kulipiza kisasi kwa kumuua aliyemuua baba yake au ndugu yake pale Makka, hamuui. Na Waarabu walikuwa ni watu wana visasi kwenye mambo ya damu, hawana simile. Lakini mtu anakuja Makka ghafla anakumbana na muuaji aliyemuulia baba yake, aliyemuulia ndugu yake, kisha anamwambia salama yako, tuko Makka, ole wako nikutane na wewe nje ya Makka. Walikuwa wakiheshimu Makka kwa kiwango hiko. Bali yakulu rahimahullahu ta'ala, wa kana yustajlabu fiha az-zar'u, na yalikuwa mazao yanaletwa hapo Makka, wala si ardhi ya kilimo, ni majangwa tu, lakini ilikuwa imesheheni mazao, wathimaru, na matunda yakiletwa. Wa hiya ardhun mujdiba, na hali ya kuwa hiyo Makka ni ardhi kame tu, Lakini kwa uasi walioufanya mambo yaliwageukia. Anasema falamma jaa Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pindi alipokuja Muhammad ule wakati wa bi'tha, kadhabuhu, wakamkadhibisha, bali waadu, na wakamfanya ni adui yao wale watu wa jahilia. Fauzilatil baraka, wakati ule zikaondoshwa baraka. Na ndiyo maana kipindi cha mwanzo cha da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Maka ilikuwa ngumu kweli kweli, ukame, misafara ya wafanyabiashara ikakatika, ikawa Quraish wao ndio wanatoka na kuhemea riziki nje ya Maka, na haikuwa kawaida. Jambo hili lilisababishwa na ususuavu walioufanya na uadui kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na bila ya shaka yale yalikuwa ni maasiya, tena maasiya ya ukafiri, kumkadhibisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Allah anasema wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna, na ameupiga Allah mfano wa mji, ushajua ni Makka. Ulikuwa mji huo ni wenye amani, umetulizana. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, inaijilia hiyo Makka riziki yake kwa usahali. Ragadan ay sahlan layyina, riziki inakuja hapo Maka kwa ulaini. Min kulli makanin, kutokea kila upande wa dunia. Watu wa Maka sasa. Fakafarat bi an'amillah, mji huo ukazikufuru neema za Allah. Faadhakaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akauonjesha huo mji wa Makka kwa kuuvika vazi la njaa na hofu, ikawa wana njaa, ile amani waliokuwa nayo haipo tena. Allah anasema bima kanu yasnaun, kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya katika dhunub. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, madhambi yana athari kubwa sana kwetu. Kwa hivyo katika jambo muhimu ni hili la nne, miongoni mwa sababu za kusahilisha riziki zetu ni kujiepusha na madhambi, mambo yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mmoja wetu ni shahidi wa nafsi yake. Wewe ni mtafutaji, masha Allah, unahangaika huku na kule kutafuta riziki yako kwa ajili yako na familia yako, na mara nyingine mambo yanakuwa magumu, hupati au unapata haitoshi, au kipato kinayumba, huna uhakika. Pamoja na sababu nyingine, hebu jipekue katika jambo hili, wewe ukoje katika nafsi yako? Kwa hivyo maasi yanakula kipato ni zaidi ya jiko linavyokula kuni. Maasi yanakula kipato kwa zaidi ya jiko linavyokula kuni, nakwambia. Na wewe angalia baadhi ya usaa, angalia baadhi ya waovu namna wanavyokwenda na wanavyojuta. Wewe angalie walevi, maasiyatu shurbil khamr, angalia uovu huu wa kunywa pombe, namna walevi wanavyoharibu mitaji na wanavyojiharibia maisha kwa sababu ya ulevi. Pana watu wanaharibikiwa, wakafukuzwa kazi, biashara zikafa, wakakosa hata pesa ya pango ya nyumba ya kulala kwa sababu ni cha pombe, na watu wote wanamwambia huyu ni pombe. Angalia azuna, angalia wazinifu walivyoondoshewa baraka kwa sababu ya uzinifu. Uzinifu unafilisi kwa sababu shaitani anaupamba uzinifu. Wallahi, mtu anaweza akamtumikia mwanamke akamtunukia na kumuhonga mwanamke aliyezini naye kiasi ambacho hawezi kumpa mzazi wake, hawezi kumpa dada yake, bali hawezi kumpa mkewe kama ana mke. Wazinifu ni watoaji sana na wanaliwa sana. Hawa wanawake wanapozungumzia nimemchuna yule, ni jizinifu. Ingelikuwa ni wake zetu wanatuchuna, alhamdulillah, ile ni baraka, ni neema. Ikiwa fedha zako wanakula mkeo na watoto wako, kwa maana nyumbani sio bakhili, wakihitaji kitu watakupa. Mkeo akikuzungumzisha akalegeza sauti kidogo, akakuonyesha mahaba, unampa. Lakini mkeo nurun ala nur. Lakini watu wanachunwa na wazinifu, wazinifu wenzao wanashindwa kufanya maendeleo kwa sababu ya uzinifu.
Na kuna watu hapo walipo, lau akiacha zinaa anafika mbali zaidi. Kama ni nyumba moja ataongeza ya pili, kama alikuwa na gari moja ataongeza la pili, kama ni biashara itakuwa, lakini ni mtu mwingi. Na watu wanasema jamaa angekuwa mbali, lakini bwana huyu muasherati huyu mtu mwingi sana huyu, sketi hazimpiti huyu, ndio maana kafikia huko. Maasi. Napigia mfano katika hayo, katika maasi mengine yanaondosha baraka. Si hawa watu wa riba, akafurahia mali za riba, watu wakamwona mfanyabiashara mkubwa, lakini kwa kuwa yale ni maasi na Allah ameahidi riba ni vita, huwa wanaumbuka watu hawa. Ulikwenda kuchukua riba kwa siri, lakini siku ya mnada hakuna siri, watakuja dhahiri shahiri na matangazo, na vitu vyako vitapigwa mnada shum, na mtu alikuwa juu anaporomoka mpaka chini, mnaanza kumchangia. Ariba, hakumuogopa Allah katika haramu, akidhania kwamba ile ni biashara na ndiyo riziki, lakini riba ni haram. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Huijui aya hii? Na Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Makafiri wao kwa kuwa hawana miongozo, kwa wao riba ni biashara, na wanakushangaa ukimwambia riba inaleta hasara, kwa kuwa wao wanataamal na dunia. Sisi Waislamu tuna Allah. Hii dunia tunakwenda kama anavyotaka Allah, sio kwa utashi. Maasi yana balaa kubwa, naweza nkabaki hapa masaa tukitolea mfano jambo hili. Allah Allah, ibadallah, tumuogope Allah katika tunayoyafanya kwa dhahiri na kwa siri, ikiwa tunataka tubarikiwe na Allah. Na usiwaogope watu, muogope Allah. Hiyo mipango ya haramu unaoifanya ofisini kwako, wajua huu muamala una kamari, huu muamala una riba, hapa pana ghishi, lakini kwa kuwa uko wewe tu na mafaili yako umetia kodi, mtu hawezi kufungua, ndio ufanye haramu. Allah muttali'u ala sarair, Allah anayaona mambo ya siri, usitufiche sisi. Muogope Allah kwenye kazi zako. Hatuhitaji kujua unafanya nini, lakini kuwa mkweli kwenye kazi zako, utabarikiwa. Haramu hutabarikiwa. Na pana watu wengine hawajui madhara ya haramu. Wallahi, unaweza ukajiona na mafanikio kwenye biashara na kazi za haramu, watu wa kilimwengu wanaona unafanikiwa, lakini Allah akakuadhibu sehemu nyingine. Hiyo mali uliyoipata ikavujia upande mwingine, ukasalitiwa na watoto wako, ukasalitiwa na mkeo, ikawa kila siku ni mtu wa kuamua kesi na kulipa fidia kwa watu wanaotokana na wewe. Ni kichapo cha haramu hiko. Unachuma haramu zinakwenda kukushughulisha katika mambo mengine. Allah hakupi salama, hata kama unajidanganya uko salama. Jiangalia unapokwenda, una vingapi unamiliki, lakini watoto wako wakoje? Ndugu zako wakoje? Familia yako ikoje? Huyo mkeo ikoje? Unayumba na unayumbishwa na una kila kitu. Ittaqillah, muogope Allah. Haramu haiwezi kuacha salama. Al-amru al-akhar, jambo jingine niongeze hapa, min asbabi taisiri rizqi alhalali tayyib, miongoni mwa sababu za kusahilisha riziki ya halali iliyokuwa nzuri baada ya hiyo ni hii nyingine. Yaqulu ahlul ilm, wanatuambia ulama, aliktharu min alibadati wa tafrighu ba'd alwaqt laha adhim. Sababu nyingine hii tuishike, miongoni mwa sababu za kusahilisha riziki zetu, barakallahu fik, ni kukithirisha ibada na kuzitenga nyakati mahsusi kwa ajili ya ibada. Wallah, neema. Pamoja na utafutaji wako, dunia isikuhadae na usinogewe na kutafuta na kuchuma ukamsahau Allah, ukaziacha ibada, ukaacha kutenga wakati kwa ajili ya ibada, ukaswali, ukasoma Qur'an, ukafanya adhkar, ukatafuta ilmu, ukasimama usiku, ukaomba dua. Kullu hadhihi ibadat. Usiache ibada kwa sababu ya kazi. Pana watu masakini eti kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya utafutaji, anaziacha ibada, anaacha taa, hana muda wa kutafaragh na Mola wake. Kwa nini? Anakwambia busy. Umeumbiwa jambo hilo, umeumbiwa kazi, Umeumbiwa ubize wa kilimwengu. Kwani ufahamu wewe muda uliopewa ni mdogo tu, na wakati wowote kengele inalia, tunaitwa kwa Allah, tunakwenda kuhesabiwa na kukaguliwa na kulipwa tunayostahili. Wewe ulijui hilo? Ubize gani huo mpaka ukaacha ibada? Muislamu wa kweli, ibada kwanza. Kama kuna kazi yoyote itamfelisha kwenye ibada, kuna biashara itamshughulisha asifanye ibada, hiyo kazi Muislamu wa kweli hafanyi, potelea mbali, ataipoteza hiyo kazi, atabakia na Allah na kumuadhimisha na dini yake. Na Allah ukiwa mkweli hakuachi, hakudhalilishi, wallahi anakupa nusra. Ni shaitani anawatia hofu, lakini Allah anawanusuru waumini. Sisi Waislamu hatufanyi kila kazi, kazi zetu ni za halali na zitupe muda wa kumwabudu Allah. Unaniambia kwamba hapa hakuna kuswali. Kwa hiyo kama hakuna kuswali, kama unataka kazi, haya utaamua, utabaki na kazi yako shekhe, vyovyote utakavyokuwa, alwali au raia, uwe ni mtawala au mtawaliwa, tutakwambia baki na kazi yako, nitumbue bwana. Nisiswali, nitumbue na nitaishi mimi, yuko Allah na tutakutana mbele ya Allah, kwamba kama ilikuwa ni sababu ya kuniondosha kazini, baini wa bainaka Allah, baina yangu na baina yako ni Allah. Wako mpaka Waislamu wanawafukuza watumishi wao kwa sababu ya ibada. Chelewa chelewa kazini bwana, unaswali kila saa, au ulikuwa unaswalisha huko? Muslim kwa kuwa yeye mwenyewe ni tariku sala, tajiri mpumbavu upande wa Allah, lakini mwerevu kwenye dunia. La, sisi Waislamu tuna misimamo thabit kwenye dini na ibada. Hatuangalii kazi wala hatumwangalii bosi, tutaacha na tutaishi. Kwani wananchi wote hawa wanaishi kwa kazi yako? Watu wote wanafanya kazi kwako, mbona wanaishi? Wewe ndio unawapa riziki. Hao walio porini, wakulima huko, wafugaji, walio migodini, walio kadha, wafanya kazi kwako, hawaishi? Alafu wewe mwenye hiyo kazi nzuri unataka watu wafanye ibada, utabaki nayo milele? Kuna watu walifanya hizo kazi kama wewe, walikuwa mabosi kama wewe, madirekta kama wewe, walikuwa na ofisi kubwa kuliko yako. Aina humulani, wako wapi leo? Ni hadithi tu, washakwenda kwa Mola wao. Kama wana jambo la kheri litawafaa, lakini kama waliishi kwenye ufedhuli huu wa kukandamiza dini, watajutia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo faragha ya ibada ni jambo la lazima. Na hapa barakallahu fikum, niwatajieni riwaya alhadith alqudusi. Hii ni hadithi alqudusi, mapokeo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayopokea kwa Allah. Hadithi hii ameitaja Imam al-Hakim katika al-Mustadrak. Qad hasana al-haditha al-Allama al-Albani rahimahullah. Sheikh al-Albani ameifanya hadithi hii ni hasan min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, ya ibna adama tafarragh liibadati amla qalbaka ghina wa amla yadayka rizqa. Ewe mwanadamu, Allah anatuambia kwenye hadithi al-Qudusi, ewe mwanadamu, tafarragh liibadati, tenga wakati kwa ajili ya ibada yangu, tenga muda wa kuniabudu. Amla qalbaka ghina, jawabu yake, ukifanya hivyo nitaujaza moyo wako utajiri, utakuwa tajiri wa moyo. Kwanza hiyo una kanaa, utakuwa ni mtu una kinai, unatosheka na ile riziki yako na unaishi baridi, wala huwezi kuwa na mahasadi kwa ndugu zako. La pili, amla yadaika rizqan, na nitaijaza mikono yako riziki. Wewe tafarragh, jitenge kwa ajili ya kuniabudu. Kisha Mtume akasema, waqala Allah ya ibna adama, e mwanadamu, la tubaid minni, usikae mbali na mimi kwa kuniabudu. Faamla qalbaka faqran, na nikaujaza moyo wako ufakiri. Wa amla yadaika shughla, Na nikaijaza mikono yako kushughulishwa, kazi nyingi, kipato hamna. Hakuna watu wao. Mtu yuko bize kweli kweli, hata akiongea na simu ni mbili mbili, akikata hii kapokea hii, ukimtazama ana nini? Hana alichokuwa nacho, mbio tu, kwa sababu huyu amejitenga na Allah. Allah anamshughulisha shughuli nyingi, hakuna kitu. Hapa na watu wametulia, anaongea mara chache, utatizama dukani kwake wateja wawili watatu, lakini angalia hiyo baraka aliyokuwa nayo katika maisha yake. Huyo ndio Allah. Ndugu zangu, kutafarrak kwa ibada ni sababu ya kupata riziki. Hapa nitoe tambii, ulama wanasema laisa maana, sio maana ya kujitenga kufanya ibada, an yajlisa al-insanu kulla waqtihi yusalli au fi al-masjid qa'idan an talab ar-rizq. Sio maana ya kutafarrak kwa ibada kwamba mtu sasa akae wakati wake wote awe anaswali tu, au amekaa msikitini anafanya adhkari tu, amebweteka na utafutaji wa riziki. Hiyo sio maana ya kutafaragh kwa ibada, bali maana yake wa innama an yaktati'a min waqtihi ma amkanahu wa yukthira min dhalik. Ulama wanasema maana ya kutafaragh kwa ibada ni kuukata wakati wako, sehemu ya wakati wako iwe ni sehemu ya ibada, utaitenga hiyo na utakithirisha ibada zako katika wakati huo, ni wakati wa mchana au ni wakati wa usiku. Na hapo ni baada ya kutii yale maamrisho yote ya kiibada. Utaongeza ziada ya wakati wa qiyamul layl, wakati wa kusoma Qur'an, utaongeza wakati wa adhkar, wakati wa kukaa darsa, kuongeza maarifa kwenye dini yako, maana ilmu ni ibada. Ukikaa unasoma msikitini, ibada ya pili hiyo, umekaa msikitini. Mambo kama haya unayatengea wakati. Ibadallah, ukitaka riziki ya kweli, muelekee Allah kwenye ibada. Tenga wakati wako kumlilia na kumnyenyekea na kumuadhimisha. Wako baadhi ya Waislamu ni mahodari wa kuwaomba watu, anaweza kuwaomba watu kweli kweli, kamuomba yule, anabadilisha mbinu kwa kutumia message, kwa simu, kwa sauti, fundi wa kuomba. Lakini mtu kama huyu hana wakati wa kumuomba Allah. Hizo shida ambazo unawaeleza watu, ulishatenga wakati ukamlilia Allah, ukamuomba yeye. Maana mara nyingine Allah anakujibu dua yako kwa kukupa marafiki wa kweli ambao wataelewa shida yako. Ukimwambia jambo moja, anakuambia usimalize, kata simu, kata simu. Anafanya jambo lako, hutegemei, lakini hukuanza kumlilia yeye, ulianza kumlilia Allah, na pengine msaada wa Allah unakuja kwako kupitia waja wake ambaye yeye amewaandaa, kwa kuwa wewe ulimtanguliza yeye. Pana watu wanalia na viumbe sana, wanawaomba watu sana, mpaka wanadhalilika, wanakuwa machawa, watu wasiokuwa na maamuzi. Lakini watu hawa hawa huwakuti wakimlilia Allah. Unakuwaje chawa binadamu bwana, alafu usiwe ni abdun lillah, usiwe ni mja wa Allah? Aina aqluk, akili yako iko wapi? Kwani umemdhaniaje Mola wako? Umempa kiwango gani Allah? Wallahi sijamuona mimi mtu mkweli kwa Allah na akaukosa msaada wa Allah, lakini tunawaona watu wa kweli kwenye uchawa na kwenye kujipendekeza, wanakuwa na ikhlasi kwa watu. Watu hawa hawa wanawatosa. Wangapi wanatoswa humu na wafanyabiashara na matajiri? Yule yule kiherehere ndio anapigwa nje, uchawa umempalia nje. Achana na watu wewe, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Pana watu ni mahodari kutafuta kazi, atazunguka na CV zake kila wilaya, kila ofisi, anaomba kazi, atafanya interview huku, atakwenda kule, anapambana kweli kutafuta connection mbalimbali. Wewe mwenye kutafuta kazi, kabla hujakwenda kwenye maofisi ya watu, umeshamuomba Allah, una wakati wa ibada. Sasa wewe unazunguka kila ofisi, kila wilaya, kila mkoa, kila idara, unatafuta kazi, muda huo unao, wala uchoki, huna muda wa kuswali. Mtu amekaa na mafaili yake anasubiri kuomba kazi, panaadhiniwa haswali, huswali, husomi Qur'an, hufanyi adhkari, husomi ilmu, huna chochote katika ibada. Kaifa tahsul ala rizqi alhalali at-tayyib?
Vipi utaifikia riziki ya halali iliyokuwa nzuri? Haihati. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Amma ba'd. Hilo ni jambo jingine tumeliongeza leo, tulishike jambo hilo, kukithirisha ibada, kumwabudu Allah na kutenga nyakati zetu kwa ajili ya jambo hilo, kwa maana hiyo ambayo tumeieleza. Jambo jingine ambalo nitaliongeza leo la msingi sana, ayuha nas ibadallah, wa min a'zami asbabi taysir rizqi alhalali tayyib, na miongoni mwa sababu kubwa kabisa ya kusahilisha riziki zetu za halali ni hii, wanasema ulama, ni silatul arham. I wallah, wama adraka ma silatul arham, ni suala kuunga undugu, kukiunga kizazi. Hili ni jambo kubwa katika mambo yenye kuletea mtu riziki na kumbariki mtu. Mtu aliyepewa tabia hii, maana hii ni tabia ya Kiislamu na pia ni tabia ya waungwana waliopata malezi bora, wanakuwa na tabia hii. Wanapoongeza na Uislamu wanakuwa watu bora zaidi kwenye hii tabia, silatul arham, tabia ya kuunga ndugu, mtu kuwa karibu na ndugu zake na kuwapenda ndugu zake na kuwajali na kugawana vile vyake na ndugu zake. Hiyo ni sababu ya kuleta riziki. Pana watu wana riziki kubwa, lakini ukiwatazama hizo riziki walizonazo haziendani na wao, ameondoshewa baraka. Usiende mbali, angalia ndugu zake, angalia ndugu zake, wajomba zake, kaka zake, mababa zake wakubwa, baba wadogo, mabinamu, na wapo katika mji aliyoko yeye. Waangalie walipopauka, kaangalia huko kwao waliko wazazi wake, namna wanavyoishi na resheni zao. Kuna baadhi ya watu ni matajiri, lakini wazazi wake ni watu wazima pia wafanye kazi. Mzee, usikae tu, usikae utapata kisukari, fanya changamka. Si kuna mazoezi? Kwani ukitaka kumkinga na sukari ndio afanye kazi? Ashakuwa mtu mzima, huwezi kumlea wewe. Pana watu hawana baraka katika mali kwa sababu ya ubinafsi, na wengine hawana kabisa, kila wanapopambana hawapati kwa sababu ya roho mbaya. Ni mtu mbinafsi, ana roho mbaya, hivi hajapata, ni maskini, hapendi ndugu, ndugu zake hawapendi, na akitajiwa ndugu zake atawazungumza kwa ubaya. Bwana, kuna brother yako nimekutana naye, ndio wao wao tu, nuksi tu wale ndugu, waona faida bwana, wachawi wetu ni hao wao, mchawi hatoki mbali. Unamuuliza, lakini si kaka yako? Atakuwa kaka yule, kadha wa kadha. Mtu anatukana baba zake, wajomba zake, aona ndio mikosi, na anatafuta pesa kwa nguvu kubwa ili awakomeshe. Wewe ngoja tu, na mazao yangu vitunguu vimekubali huko, wewe ngoja nivune, watanitambua hao. Sasa hivi ninapambana, ninachimba, niko mgodini huko, mashaallah, miamba iko sawa sasa hivi, wakati wowote mgodi unatema, watanikoma hao. Sijui na biashara yangu inakwenda vizuri, kuna mkataba nimesaini juzi, ngoja nipokee kibunda, watakoma. Yani mtu anafanya utafutaji na huko amewapania ndugu zake, atawakomesha. Sheikh, unajizibia mwenyewe, unajitia nuksi mwenyewe, usitafute mchawi. Miongoni mwa sababu za kuleta vipato ni sisi kuwaunga ndugu zetu. Angalia watu walioshikana, angalia watu wenye upendo kwa ndugu zao, Allah huwabarikia. Wallahi, ukaiona familia unaiogopa, unaona watu wamejipanga hawa, kumbe wallahi ni mtu mmoja tu amewatia nuru ndugu zake. Wanapoishi pazuri, wazazi wao wana vipando wanaendesha, wana kazi zao wanafanya, pengine doni hapo ni mtu mmoja tu ambaye anawaangalia ndugu zake, mnaingia baridi wote, hawa jamaa wako vizuri. Yuko mtu hapo ana mapenzi na ndugu zake, hata wakimuudhi hawalipii kisasi, hafanyi kisasi kwa ndugu zake. Kwa kuwa ameniudhi nimkomeshe mpaka apate njaa. Pana watu wamewafanya hivyo ndugu zao, na leo wanatamani wapate ndugu. Wallahi hana ndugu, ndugu ashakufa, wamekufa wote, kama peke yake. Anatamani wapate ndugu wale wakorofi, lakini wawepo, hamna. Kakaa mnyonge, kwa kuwa alivyokuwa nao aliwasimanga, alikuwa na gugu kwa ndugu zake, na yuko.
Hivyo hivyo, hakuna alichozidi. Silatul rahim, wanasema ulama, kuunga undugu. Nimalizie hapa jambo hili peke yake. Silatul rahim, kuunga undugu, qad ja'alaha Allah tabaraka wa ta'ala sababan lisi'ati rizq. Kuunganisha undugu, jambo hili amelijalia Allah ni sababu ya kutanuka riziki, walijalbi albaraka, na Allah amejalia hili jambo ni sababu ya kuleta baraka ala alwasil. Hili jambo linambariki yule mwenye kuunga ndugu zake, anabarikiwa fi malihi wa iyalihi, anabarikiwa mtu katika mali yake na kwenye familia yake, wa sihhatihi wa umrihi, bali mtu anabarikiwa kwenye afya yake na kwenye umri wake kwa sababu ya kuwajali ndugu. Walimamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake Sahih al-Bukhari ameuweka mlango maalum akasema, babu man busita lahu rizqu bi silati rahim. Huu ni mlango wa yule ambaye busita lahu rizqu, imekunjuliwa kwake yeye riziki, bi silati rahim, kwa ajili ya kuunga undugu. Mlango kauweka Imam al-Bukhari fi Sahih al-Bukhari. Huu ni mlango wa yule ambaye imekunjuliwa kwake riziki kwa sababu ya kuunga undugu. Kisha kaitaja hadithi ya Abi Huraira ambayo nyinyi mnaijua hadithi hii, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yule mwenye kupenda akunjuliwe yeye katika riziki yake, wa yusa lahu fi atharihi, na aongezewe yeye katika umri wake. Kuongezewa umri, ulama wanasema ima utaongezewa umri kwa hakika, kama ilikuwa miaka yako ni 60, Allah akazidisha ukaenda zaidi, hiyo ni maana wanasema ulama, Allah huongeza kwa hakika. Na pengine ikawa kuongeza sio kwa hakika, ukabakia na umri wako huo huo, miaka 60 utaishi hiyo hiyo, lakini ikabarikiwa, ikawa ni umri mfupi uliojaa baraka na mafanikio, na Allah anakukinga na kuteleza katika umri wako huo mfupi. Mwenye kupenda kuongezewa umri na kukunjuliwa riziki, Mtume akasema faliyasir rahimahu, basi akiunge kizazi chake, au akae karibu na ndugu zake. Ni sababu ya kukunjuliwa riziki, ni sababu ya kupewa umri. Bali Alimamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika jamii yake, walimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala katika musnadi wake wameitaja hadithi, wa hadha alhadith sahih. Al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameisahihisha katika Sahih al-Jami' hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema tena, ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Mtume anatuambia ta'allamu min ansabikum, jifunzeni katika nasaba zenu. Tafuta elimu ya ukoo wako, pekua kuwajua ndugu zako, kwamba huyu atakuwa ndugu yangu upande wa mama, huyu upande wa baba, huyu tunakutana kwa babu, tunakutana kwa bibi. Taallamu min ansabikum. Watu wengi wamezembea jambo hili, hawajui ndugu wala hawafuatilii ndugu. Tunaambiwa tujifunze nasaba zetu, ma tasiluna bihi arhamakum, jifunzeni kile kiwango ambacho mtauunga kwa kiwango hicho undugu wenu. Tafuta ndugu zako ili uwe nao. Safiri, umeambiwa kuna ndugu zako mkoa fulani, kijiji fulani, yuko ndugu ya bibi yako huko, yeye na bibi yako tumbo moja, au mtoto baba mkubwa na baba mdogo, huyo ni bibi yako pia. Nenda huko ukamjue na ukawajue watoto wake na wajukuu zake. Hilo ni fuko lako. Sunna hiyo, sio kiherehere hichi, wala sio kujipendekeza. Ni sunna. Someni elimu ya nasaba ambayo itawasaidia kuunga undugu wenu. Mtume anasema, kisha akasema fa inna silata rahim. Sikiliza haya maneno, kwani hakika kuunga undugu mahabbatun fil ahli, ni mapenzi kwa ndugu. Mtu mwenye kuwasogeza karibu ndugu zake anajenga mapenzi kwao. Wa mathratun fil mali, kuunga undugu ni utajiri katika mali. Wa mathratun fil mal ay alghina, na ni utajiri katika mali. Wa mansaatun fil athar, na ni ziada katika umri. Kuwaunga ndugu ni utajiri. Bali Kuwaunga ndugu, wanawachuoni wanasema wal arhamu humul aqarib. Ukisikia kizazi chako ni wale ndugu zako wa karibu ambao mnakutana katika koo zenu. Wasilatuhum, na kuwaunga ndugu maana yake takunu biziyaratihim, kuwaunga ndugu kunapatikana kwa kuwatembelea. Kadhalika watalattufi ma'ahum, na kuwa mpole pamoja nao. Unapowakuta ndugu zako, hata unapomsalimia, bashasha yako, lugha yako, mpaka mtu anakuuliza huyu ndugu yako, unaambia naam, ndugu yangu bwana, ibn ammi, mtoto wa ammi yangu, mjukuu wa babu yangu huyu. Vile vile mtu anaona vile unavyojali, utasimama, lugha yako, kama ni gari utapaki, utashuka, utampa makamama. Kwa sababu gani? Hadha qaribi, huyu ndugu yangu. Tumefundishwa hivyo. Kuwaunga ndugu ni kuwafanyia upole, wasuali an ahwalihim, na kuulizia hali zao. Ukikaa pekua pekua hali zao. Sasa hivi mashaallah pana teknolojia hii ya mawasiliano, utakaa utapiga simu huku na kule, pengine hata kama huna vocha ya kupiga, una message utatuma, utauliza hali, watakujibu wa hakadha. Lakini vile vile wa musharakatihim fi afrahihim wa atrahihim, kuunga undugu ni kushirikiana na ndugu katika furaha zao na katika misiba yao na matatizo yao. Wakiwa na jambo la furaha upo, umechangia na umehudhuria, na wewe pia unafurahi na furaha yao. Wakipata msiba na wewe umepata, utafunga kazi zako, utaacha mambo yako. Nini bwana, ndugu zangu wamefiwa, utakuwepo, utawatia moyo, utawasaidia, utawafariji. Huko ndio kuunga undugu. Lakini pia kuunga undugu kunakuwa ni kuziba haja zao, kama takunu bisaddi hajati almuhtajin. Kuunga undugu ni kwa kuziba haja za wale wenye kuhitajia katika ndugu zako. Ndugu wana shida, wanakuomba, wanakueleza shida zao, na wewe una uwezo. Kuunga ndugu zako ni kuwasaidia, sio maneno mengi tu. Kuna mtu ni porojo yake ni anaporojo kwenye kuwasema ndugu zake, yule hana maisha, yule kachezea kazi, yule angalia ujana wake, yule kadha. Haya, wewe unasaidia nini? Mbona unawafanya ndugu zako ni habari za kwenye maskani kwa kuwazodoa na kuwakejeli? Umefanya juhudi gani ya kuwasaidia? Wewe si upo hai? Kwa nini unafurahi ndugu zako kudhalilika? Tabaan walikosea, walichezea, sasa wamejirudi, hawana kitu. Mbona unawalipizia kisasi uwasaidii? Wacha uongo bwana. Wewe sio msaidiaji, wewe ni mpiga debe, huna roho hiyo, wewe ni porojo tu. Lakini kama kweli ni msaidiaji, usingeambiwa na watu. Ndugu zako huwajui, mpaka uambie ndugu yako hata nauli hana, anatembea kwa mguu sasa hivi kutokea kwake, alafu unasema ah, ndio hivyo, alichezea maisha yule, ana mitihani sana, lakini ndio hivyo bwana, Mungu amsaidie. Wewe si mkweli, wewe ni muongo. Kuwasaidia ndugu kunakuwa ni kukuwapa. Lakini la mwisho ambalo utalishangaa, bal antasila arhamak, bali utawaunga ndugu zako, wa inhum qata'uk wa tarakuk, hata kama wao watakukata wewe na watakuacha wewe. Hili jambo lisikilize vizuri, huu ndio Uislamu. Ndugu zetu sisi Waislamu wa damu tunawaunga na tunakuwa nao hata kama wao hawatutaki. Unaonaje hilo jambo? Wamekukata, wamekuacha, matatizo yako ni yako, furaha zako ni zako. Lakini wao wakipata matatizo wanataka uwasaidie, wakipata huzuni, msiba, wanataka na wewe uhuzunike, lakini kwa upande wako hawana shughuli na wewe. Basi kuunga undugu ni kuwa karibu na ndugu kama hawa, ndugu visoi, ndugu wajeuri, mafedhuli. Wewe unawaunga hawa. Mtu anakushangaa, huyu ndugu yako unakaa naye vipi bwana? Fedhuli huyu bwana,
Ana roho mbaya huyu. Unamwambia huo fedhuli ananifanyia mimi pia. Hiyo roho mbaya unayosema mimi pia ananifanyia. Anakaa na wafanyakazi wangu hapa, anapanga mipango ya kuniibia hapa hapa. Mpigeni yule. Mgumu sana ndugu yangu. Mgumu yule, pigeni, piga. Wako ndugu wao, anawahamasisha mpaka wafanyakazi wako waibe. Unaambia bwana ni brother yako unasema hivyo. Ha? Kuna watu wanakaa na ndugu zao wako hivyo. Huko ndio kuunga undugu. Chukua riwaya hii. Inda al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume anasema laysa al-wasilu Bilmukafii, hakuwa mwenye kuunga undugu ni yule mwenye kulipa wema.
Mwenye kulipa wema sio mwenye kuunga undugu. Walakinna alwasila, lakini mwenye kuunga undugu, alladhi, ni yule ambaye idha quti'at rahimuhu, pindi unapokatwa undugu wake, wasalaha, yeye anauunga. Kwa hivyo mwenye kuunga undugu sio yule mwenye kulipa wema. Pana mtu atawasaidia ndugu zake wale wenye kumsaidia, atawatembelea wale wenye kumtembelea, atawapenda wale wenye kumuonyesha mapenzi. Kwenye ndugu sio hivyo, unatakiwa uwaunge wale ambao hawakufanyii wema wowote, hawakupendi, hawakutembelei, hawakusaidii, alafu wewe unawapenda, unawatembelea, na wakilia shida unawasaidia, mpaka mtu mwingine anakoma, anasema da, yule jamaa ametusaidia, sikutegemea kabisa. Wanajua wanavyokufanya, lakini tumefika pale, shehe ametusikiliza, kalipia dawa zile, kasema dawa atalipa. Da, siamini. Ana moyo gani yule? Natakiwa ndugu zako wafikie kiwango hiko. Tuko hivyo sisi. Subutu. Watu wengi wanalipa wema kwa ndugu zao. Ndugu anayempenda atampenda, anayempa atampa, anayemtembelea atamtembelea. Ndugu ambaye yuko na mambo yake huko, naye pia anaachana naye. Waislamu tuko tofauti na hivyo. Hili jambo hili, mmeona riwaya hizi, ni sababu ya sisi kubarikiwa kuwaunga ndugu zetu sisi wenyewe na ndugu wa wake zetu pia tuwaunge. Ukioa mke yuko chini yako, wale wakwe zako ni katika watu wako, na yule mke ni mtoto wa watu, ndugu zake ni ndugu zake. Haina maana ulipomuoa undugu umekatika kwa kuwa umemuoa wewe. Pana watu wenye tabia hii, wale wake zao hawana mazoea na ndugu zao tena toka ameozeshwa. Hana mazoea na kaka zake wala wajomba zake wala babu zake, wala haendi kuwatembelea. Wanafiwa, wanauguza, wanakuwa na harusi, atoki mke wake. Wale wale waliomuozesha wamekuwa maadui. Ittaqillah, huyo mke na ndugu zake ana haki za damu, usimfanyie dhulma kwa kuwa yuko chini ya mikono yako. Na zile lugha za kifedhuli za wale wanaume mabakhili wasiokuwa na dini, kwamba sijaoa ukoo mzima mimi. Tunamwambia mkeo hivi, bwana, pana shida kule kwetu bwana, mimi sijaoa ukoo bwana. Ah, kwa kila siku bwana, mimi kuwa wewe tu, ukoo mzima ni mimi, mtaniua jamani, mimi pia na ndugu zangu jamani. Wewe ni fedhuli tu ambaye hujajua dini, hujajua nafasi ya ndugu. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Waqimis salah.